Hello, girls.
Yo, what's up? It's your boy Johnny, aka Celesta KE.
Dogo Nash aka Mr. Romantic.
We'd like to make a toast to the coming year.
For me, as Joy, Juliana, I'd like to wish you a happy new year and a prosperous 2022.
Remember that the theme of the year, love should lead.
Yeah, na kumbuka pia unapojibamba hapo hivyo usibai pombe, uza sera ama vipi?
Remember that put God first in everything you do.
I love you, Lord. Your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will speak of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will speak of the goodness of God.
Jeremiah 29 verse 11, it says, For I know the plans I have for you, says the Lord, plans of welfare, not for evil, to give you future and hope. Yeah, thank you, and have a blessed new year. And remember that God, the higher one, is having God plans for you and plans for your future. Thank you and be blessed.
Mimi ni mchungaji Patrick Mwailago Maza, anawatakia heri njema ya mwaka mpya, na hasa tukifahamu kwamba tuko na vijana ambao ni kiungo muhimu katika kanisa la Kristo. Neno la Mungu linasema vijana ni watu wenye nguvu. Kwa hivyo mwaka huu napenda kuwarai na kuwaomba na kuwashauri vijana kwamba nguvu ambazo tuko nazo tuzitumie kwa njia nzuri, kwanza kwa kumheshimu na kumtumikia Mungu, na pia kwa faida ya maisha yetu sisi na wengine. Tujali wengine na Mungu wa mbinguni atubariki sana. Asante.